Unafaa kunini? Unajua mimi kwanza mimi sijaruhusiwa hii kitu moto hii. Sasa wewe ndio nakuletea kokoto.
Bana, kupitia kwenye Instagram ya mtu mzima Chief Godlove bana, kwa siku hii leo tunafahamu kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kwenye maisha yake by the way, pamoja na maisha ya mastaa mbalimbali hapa kwetu nchini Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu ambao umemtazama hapo ni Chief Godlove akiwa na Kasipul ambao ni msemaji wa rais wa Kenya anaitwa William Ruto, lakini pia anajiita pia balozi wa Rais Samia. Sasa hiyo ambayo umeiona hapo ni nyama ya nguruwe ambayo Chief Godlove alitaka kumlisha Kasipul nyama ya nguruwe, ambayo nyama hiyo ya nguruwe bana, tunamjua Kasipul ni Muislamu na Waislamu hawaruhusiwi katu kula bana kitimoto.
Kenya naye kwa ndani.
So hii imeleta maswali mengi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini wakati hayo akiwa yanaendelea, tunamzungumzia pia Diamond.
Sababu nyinyi mnanileta kwa shida jamani. Mnaleta kwa shida kubwa sana hapa.
Tunafahamu sasa hivi kuna sakata ambalo linaendelea sasa hivi la kutambishana magari, lakini pia ya kuonyeshana ubabe na umwamba katika kuonyeshana magari.
Yaani mnampiga alafu
Baada ya Diamond kusema kwamba ananunua Bugatti na tayari ameshanunua kwamba ataileta hapa kwetu nchini bana, Chief Godlove watu wengi zaidi wamempush na wakiwa wanamwambia kwamba na yeye anatakiwa anunue Bugatti naye aweze kutamba nayo.
Kiza. Wakenya mna tabia mbaya. Ngoja niwaambie, wacha niwaambie. Mna tabia mbaya. Huyu jamaa mnampiga vita.
Kumbuke tu Bugatti gari ambayo hata Burna Boy anayo, lakini kwa Diamond tunaona atakuwa ni msanii wa kwanza by the way kutokea East Africa kumiliki gari hiyo aina ya Bugatti.
Oh, Kasipul tabia kitu. Oh, Kasipul sio nini. Alafu mnaenda chini ya maji. Mnaenda chini ya maji mnampigia kura chini ya maji. Alafu mnawasikilize. Wanafiki, ndio?
Msanii, sijazungumzia wafanyabiashara watu wengine, nimezungumzia msanii.
Msiwe hivyo. Msiwe hivyo. Fe. Njoo hapa hivi.
Atakuwa msanii wa kwanza East Africa kumiliki gari aina ya Bugatti.
Njoo hapa hivi. Nakuuliza. Mbona kila wanauza mbona msikikeni?
Umeona eh? Lakini tunafahamu Burna Boy anayo na wasanii wengine wakubwa zaidi bana wanao gari hiyo ambayo inauzwa zaidi ya bilioni, inaanzia kuuzwa bilioni 3
Lazima Kede yuko nayo.
Kazingua. Kide anafanya naonekana mbaya.
hadi bilioni 10 ndio gari hiyo bana, huwa bei yake huwa iko hapo. Lakini wengi wamesema kwa nini Chief Godlove na yeye asinunue? Kwa sababu kwenye mahojiano yake mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya anasema yeye huwa hanaga dreams, yani hanaga ndoto.
Kabwaga kaitiwa jeni. Kede anapenda sana wanawake, sio kujua. Sana.
Kile kitu ambacho anaweza kusema mimi natamani nikiwa mtu fulani nimiliki gari aina fulani au nimiliki kitu fulani.
Ah, wale ni wa Esther.
Yeye anasema yeye akiamka akiona kwamba anatamani au anatakiwa kufanya kitu fulani, yeye huwa anakifanya, lakini dream car yake yeye huwa hana. Yani lolote lile ambalo atatamani kulifanya analifanya.
Wanasema unasikia vile chifu anasema kwamba waraka wa amani kila anataka kunywa nubi anajua.
Hii imeonyesha ni jinsi gani mshikaji anadharau na kiburi cha fedha bana ambacho anacho. Lakini mpaka sasa hivi tumeona Diamond yeye ni mtu mwenye dreams, yani anaweza akasema kwamba nataka niwe na kitu fulani, tutamuona baada ya muda fulani na anakimiliki.
11. Alafu tena Wanyakusa. Mnatumia nini? Wanyakusa wanatumia nini?
Lakini kwa mshikaji anasema kwamba yeye hanaga dreams, yani akiamua sasa hivi kufanya kitu fulani yeye anakifanya, akishakifanya maisha mengine pia yanaendelea.
So mnapata kazi hapo kama nini? 40 minutes ya nini? Esther kwa mambo ndio sisi hapo.
Kwa unavyotazama sasa hivi Chief Godlove ana uwezo na yeye wa kumiliki gari yake kama Diamond anavyosema kwamba anamiliki Bugatti, na yeye unaona Chief Godlove level zake ni za kumiliki gari kuanzia B3 4 mpaka 10 20. Level zake ni hizo, au level zake ni kuanzia B1 hiyo 0.5 shuka chini, au iko vipi? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.